Tangu kuthibitishwa kwa uwapo wa hifadhi ya gesi asilia nchini mnamo mwaka 2016, ilionekana kuwa mkombozi katika nyanja mbalimbali, ikiwemo upatikanaji wa uhakika wa nishati ya umeme pamoja na kuwa mbadala wa nishati ya petroli na dizeli kwenye vyombo vya usafiri. Miaka 9 baadaye, licha ya zaidi ya vyombo vya usafiri 5,000 kufungwa mfumo wa gesi asilia, lakini bado ni vituo vitatu pekee vya kujaza gesi asilia kwenye magari, yani CNG nchini, hali ambayo imekuwa shubiri kwa watumiaji hao. Madereva walioko hapa, wengi wao taksi mtandao, wamekuwa wakipoteza kati ya saa 2 hadi 6, hali ambayo inawaathiri kibiashara.
Saa mawili unaokaa hapa, tafsiri yake ungekuwa tayari umetengeneza hela nzuri tu yeah, lakini hamna namna, aidha ujaze hapa ama utoke hapo uende airport. Airport changamoto, ana pampu za kutosha sita maybe, lakini hana generator. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule mmekaa kibao mnasubiri lisaa zima linaenda linaenda, mara unasikia umeme ufanya nini umekatika, tayari hamna gesi.
Kama tunavyoona sasa hivi hizi petrol station ziko nyingi kila kona, kila baada ya kilomita 2-3 kuna petrol station. Basi hata matumizi ya gesi nayo yangeongezeka kwa kiasi hicho. Mimi naamini wawekezaji wapo Tanzania.
Leo hii kuipata hesabu ya bosi ni changamoto sana kwa sababu ya vituo. Muda mrefu tunapoteza vituo, hatulali makwetu, tunashinda kwenye mavituo ya gesi, tunalala kwenye mavituo ya gesi. Ukienda saa 4 usiku basi utatoka saa 7 usiku, ukienda saa 9 utatoka alfajiri. Muda gani tunafanya kazi? Muda gani tunakaa kusubiri gesi?
Mbali na gharama kubwa za uwekezaji, swala la ugumu wa upatikanaji wa vibali vya uwekezaji limekuwa mwiba kwa wale wanaonesha nia ya kuwekeza.
Unaweza kuwa umemaliza process zote, unaweza kachukua hata mwaka, mwaka mmoja na nusu, ni kufuatilia tu kibali na kukipata. Kitu kikubwa tu muidhinishi mpaka aidhinishe kile kibali kije kutumika katika kituo cha gesi.
Wawekezaji katika sekta hiyo wanasema miongoni mwa vikwazo vingine katika sekta hii ni ushuru wa forodha uliopo kwenye vifaa kwa ujumla, hususan vya kufunga mfumo wa gesi kwenye vyombo vya usafiri.
Mfano nimenunua labda vifaa, mtungi, zile kits, kila kitu, labda nimenunua milioni 1. Unakuja kukuta kodi inakuwa ni nusu ya ile kitu ambacho nimenunua, au inakuwa zaidi ya kile kitu ambacho nimenunua.
Vingi bado havijapata msamaha wa kodi, na tumeshafanya taratibu za kuwasiliana na serikali au kwa maana kwamba kwa Wizara ya Nishati kupeleka hayo maombi ili navyo hivyo vifaa viweze kuondolewa. Na kwa kuanzia mfano tukiweza kuondoa kwenye ile mitungi inayotumika, lakini vile vile vifaa kama rejuza, then vitapunguza bei ya ufungaji, kwa sababu bei ya ufungaji sasa hivi inakuwa iko juu. Sababu kubwa tu ni kwa sababu ya hivyo vifaa.
Nimezungumza na Musa Makame, mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC. Kwanza kanieleza mpango wa ujenzi wa vituo vya kujaza gesi kwenye magari na bajaji ulipofikia.
Mwaka huu na mwaka ujao tunategemea tupate vituo visivyopungua 14 na 14. Tunategemea kimoja tutaweka Morogoro na viwili tutaenda kuweka Dodoma.
Na mnaenda kushirikisha vipi sekta binafsi katika mpango huo?
Kule nyuma nafikiri kulikuwa na uelewa haukuwa umetimia vizuri wa kwamba ni kweli sheria inaipa TPDC haki pekee ya kuendeleza ili eneo, lakini sheria ile ile imeipa TPDC mlango wa kuwafungulia sekta binafsi kwa kuwapa tu ridhaa. Kwa hiyo ambacho nawatangazia na kuwakaribisha wawekezaji binafsi ni kwamba njooni, ndani ya siku 3 sisi tunakupa ridhaa, unakwenda EWURA, EWURA atakuongoza vitu gani, design, safety features kwenye kituo chako ufanyeje, utakwenda NEMC utapata cheti cha mazingira, unaenda kuwekeza.
Wataalamu wanashauri kasi ya uwekezaji kuendana na lengo. Ahimidiwe Olotu, Habari Wikendi.